Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, ni siku nyingine tena tunakutana katika kapu la habari. Mimi Hilali Sefu Riyami nitakusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa utakuwa naye Zuberi Mgaya. Awali ya yote tunaangazia muhtasari wake. Mwanamke mmoja mkazi wa kijiji cha Shauri Moyo wilaya na mkoa wa Tabora anusurika kifo baada ya kuvamiwa na fisi wakati akichota maji kisimani. Jeshi la polisi mkoani Mwanza la wataka viongozi serikali za mitaa kutimiza wajibu wao wa kiulinzi. Na katika habari za kimataifa, DRC yapiga marufuku mikusanyiko ya umma katika maeneo hatarishi ya Ebola. Kapu la habari linaanzia mkoani Tabora. Mwanamke mmoja Bi Martha Biteko anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 54 mkazi wa kijiji cha Shauri Moyo kata ya Ndevelwa wilaya na mkoa wa Tabora amenusurika kifo baada ya kuvamiwa na fisi wakati akichota maji kisimani aliyemjeruhi sehemu mbalimbali za mwili ikiwemo kumng'ata vidole vitatu vya mkono. Taarifa zaidi na Said Kapalila.
Katika tukio hilo, nusura ya Bi Martha Biteko ilikuja baada ya kijana mmoja kujitoa mhanga na kuanza kupambana na mnyama huyo kabla ya wananchi kujitokeza kusaidia kumuua fisi huyo, ambapo hapa baadhi ya mashuhuda pamoja na viongozi wa serikali wanaeleza tafrani iliyotokea baada ya mnyama huyo kuvamia kwenye eneo hilo na kabla ya kujeruhi.
Fisi alifukuza tena ng'ombe mwingine, walipofika mbele kule wakawa wameachana na ng'ombe. Baadaye huyo fisi akatokomea kuelekea mashariki, akamkuta mama mmoja hapa kisimani akichukua maji kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, akamwangusha na kumkata vidole vitatu. Kijana mmoja alimniga akadumbukia naye kwenye kisima cha maji ya kunywa mpaka fisi akafia ndani ya maji.
Sisi kama wananchi tunazungumza kwamba tuwe na tahadhari, hasa wakati wa majira ya usiku. Vijiji kama vijiji vina asilimia vina mapori.
Majeruhi wa tukio hilo akiwa anaendelea na matibabu katika hospitali ya halmashauri ya manispaa ya Tabora anaelezea tukio lilivyokuwa, huku kijana aliyejitosa kupambana na fisi huyo akibainisha alivyopambana naye kunusuru maisha ya Bi Martha.
Nimefika kisimani nikateka, nikaiweka hapo ndoo, nikainyanyua ili nijitwishe sasa. Mara mkono wangu wa kushoto nikaona kitu kama vile kinakuja mbio. Nikageuza shingo, nikaona ndoo hivyo mnyama anakuja. Kabidi nikatupa ndoo, nikaanza kujiandaa kukimbia. Nimepiga kama hatua mbili, tayari akawa amesimama mbele yangu, akawa amenirukia. Baada ya kunirukia nikaanguka, nikawa nimenyenyua mkono kwa ajili ya kujihami asinijeruhi sehemu za uso. Tayari akawa amebugia mkono sasa. Akawa amening'ata ya kwanza, ya pili, ya tatu nikamwona kijana mmoja katokea na fimbo.
Nikafika nikampiga fimbo kama vile mbili, ndo namna ya kumwachia yule mama. Akaamua kunifuata mimi. Kanifuata mimi, nilikuwa tena sina silaha yoyote. Nikamkaba kwa mikono yangu mimi mwenyewe, akawa anarudi rifasi mpaka kisimani. Kadumbukia mle, nilikuwa nimembana mle mle kisimani mpaka akafa.
Kwa upande wake, daktari aliyempokea majeruhi katika hospitali ya halmashauri ya manispaa ya Tabora, Daktari Edwin Mbise, anabainisha hali ya mgonjwa kwa sasa.
Vidole vyake vitatu vilikuwa vimejeruhiwa. Tukatengeneza zile sehemu kwa kumshona na vile ambavyo vilikuwa havifai basi tukaviondoa kwa sababu vilikuwa vimejeruhiwa sana. Kwa sasa yuko vizuri, anaendelea na matibabu, tumemweka wodini kwa sababu ya uangalizi.
Kufuatia kujirudia kwa matukio kama hayo katika eneo hilo, ombi limetolewa kwa mamlaka husika kuongeza udhibiti wa wanyama kuvamia makazi ya watu. Kutoka Tabora, Saidi Kapalila, Mahaasin TV.
Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza limewataka viongozi wa serikali za mitaa kuhakikisha wanatimiza wajibu wao ipasavyo, ikiwa ni pamoja na kuwaondolea hofu ya usalama wananchi ili waendelee na shughuli zao za kila siku za kujiingizia kipato. Hii hapa ni taarifa zaidi na Zuberi Mgaya.
Wito huo umetolewa na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza, naibu kamishina wa jeshi la polisi DCP Wilbrod Mutafungwa, wakati akizungumza na wananchi katika mkutano wa hadhara uliofanyika eneo la kona ya Bwiru, kata ya Nyamanoro, wilayani Ilemela, akiwasisitiza viongozi hao kutimiza majukumu ya usalama kwa wananchi wao.
Ukiwa kiongozi, kazi yako ya kwanza ni kuhakikisha kwamba eneo lako linakuwa salama. Na ukitaka kuwaletea wananchi wako maendeleo, hakikisha usalama linakuwa jambo la kwanza. Kwa sababu kama usalama haupo, watu wanatishwa na wabakaji, watu wanatishwa na wauaji, watu wanatishwa na watu wanaovunja nyumba usiku au mchana wanaiba. Hawa wananchi hawatakuwa na furaha, hawataweza kwenda hata kwenda kutibiwa, watoto hawatakwenda kusoma wakapata elimu vizuri.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Ilemela Kafiti William amewataka wananchi wa jimbo hilo kushiriki kikamilifu katika jukumu la ulinzi na usalama kwa kushirikiana na jeshi la polisi ili kuifanya jamii kubaki salama.
Kila mmoja wetu aliyekusanyika hapa ana jukumu la kuhakikisha ulinzi na usalama katika wilaya yetu. Ni jukumu letu sote. Tunaweza kukaa kuna changamoto, lakini ndugu zangu, niwahakikishie jambo moja. Pamoja kuwa na jeshi la polisi, lakini jeshi ni nyinyi wananchi, ndio jeshi namba moja. Bila nyinyi kufichua waovu, hawa hawawezi kufanya kazi. Kwa hivyo ni lazima tuwape ushirikiano wa pamoja.
Awali nao baadhi ya wananchi walielezea hofu yao juu ya jeshi la polisi kuhusu suala la ukamataji, huku baadhi yao wakiliomba jeshi hilo kuwachukulia hatua kali za kisheria vijana wanaojihusisha na uporaji.
Tunakamatwa sana jamani, hata kama nikamata kama legezeni. Sasa hivi inatokea tukiona polisi tunawakimbieni, chocho zinatumeza. Defender hiyo huyo unioni. Kosa mtulegezee ndugu zetu, ila tukatazi, mnafanya kazi nzuri, tunaishi kwa amani na upendo.
Watoto wetu wamezidi. Kituo cha kwanza ukija kama saa hizi, kuanzia saa hizi hapa kuna Bwiru, utawakuta watoto wako wengi na wanasaidiwa, wanaomba hela na wanasaidiwa na wanalala kwenye mitaro kila sehemu.
Kwingineko, mkuu wa polisi jamii mkoa wa Morogoro, kamishna msaidizi wa jeshi la polisi ACP Samuel Kijanga ameitaka jamii ya wafugaji katika kata ya Lubungo wilayani Mvomero kuheshimu maeneo ya wakulima, hususan katika kipindi hiki cha kuelekea kwenye msimu wa mavuno ili kuepukana na masuala ya migogoro. Nuhu Stima anatuarifu zaidi.
ACP Kijanga ametoa rai hiyo wakati alipoitembelea jamii hiyo ya wafugaji, akiwataka kuwa makini na udhibiti wa mifugo yao kwenye mashamba ya wakulima ili kuepukana na migogoro ambayo inaweza kusababisha madhara makubwa.
Sasa hivi tunaelekea katika kipindi cha kiangazi, si ndio? Ndio. Mvua zilishaisha na sasa hivi wakulima wengi wanavuna mazao yao na wengine bado hawajaanza kuvuna. Kwa hiyo na mimi naomba tu nichukue tu rai hii, wazee wangu mnanisikiliza, naombeni tuwaambie wale vijana wanapochunga mifugo wasipeleke kule kwenye mashamba ya wakulima. Tunaelewana jamani, eh? Kwa hiyo wasipeleke mifugo yao kwenye mashamba ambayo bado hawajavuna. Kwa hiyo mimi niwaombe katika kipindi hiki ambacho tunaenda kwenye kiangazi, tutunze, tuhakikishe kwamba mifugo yetu tunaidhibiti vizuri isiweze kuzagaa ovyo kwenye mashamba ya wakulima, inatuletea chuki.
Aidha, ACP Kijanga ameipongeza jamii hiyo kwa kuendelea kuwalea vijana wao katika maadili mema, huku akiwasisitiza kuendeleza umoja baina yao na jamii iliyowazunguka ili kutunza amani iliyopo nchini.
Kuna mafunzo yapo mengi ambayo tumeyaona, na kuna hatua kwa hatua kijana anapokuwa na mpaka anapofikia katika umri huu. Bado mnaendelea kusimama vizuri kuhakikisha kabisa kwamba makuzi ya vijana, watoto na mpaka wanafikia umri huu wanakuwa katika maadili vizuri. Kwa hiyo ni jambo ambalo ninakupongeza, sisi kama serikali tunalipongeza sana. Serikali iko pamoja na nyinyi, iko pamoja na wafugaji, iko pamoja na wakulima, ipo pamoja na raia wa aina yoyote yule. Tuko pamoja nao. Kwa hiyo mimi nasihi tuendelee kudumisha umoja wetu na mshikamano ili nchi yetu iwe na amani pasipokuwa na chokochoko na wala shida yoyote.
Kwa upande wao, baadhi ya wakazi wa maeneo hayo wamelishukuru jeshi la polisi kwa elimu aliyoitoa kwa lengo la kudumisha umoja na mshikamano wa kijamii, wakiahidi kuifanyia kazi elimu hiyo walioipata.
Tulipoiona tumehamasika kwamba na askari nao anawajua kwamba huku kuna wananchi ambao wananchi ni sisi pamoja na nyinyi. Kwa hiyo tunafurahi sana na tunawakaribisha. Elimu iliyoitoa tulipokea kwa shangwe.
Elimu aliyotoa ni nzuri na imewafikia watu wengi sana, kwa sababu leo hakuna, yani tuseme kwa jamii yetu hapa watu wengi huwa wanakusanyika, hata wanaokwenda kuchunga vijana wapo hapa, wazee wa kimila wakubwa wako hapa. Kwa hiyo kwa hilo swala alilotoa kwamba tuheshimu kwanza, tutunzane, wafugaji na wakulima tutunzane, watu wengi wamesikia.
Mkoani Iringa, wanafunzi wa elimu ya juu nchini wamehimizwa kutumia mitandao ya kijamii kwa uangalifu na kuzingatia maadili ya Kitanzania ili kuepuka matatizo ya kisheria yanayoweza kujitokeza kutokana na kusambaza taarifa zisizothibitishwa. Saadi Suleiman ana undani wa taarifa hiyo.
Ni katika mahafali ya vyuo vikuu vya Manispaa Iringa ambayo yameandaliwa na Jumuiya ya Wanafunzi wa Kiislamu Tanzania TAMSIA. Katika mahafali haya mgeni rasmi alikuwa ni Musa Wanguvu ambaye alitumia fursa ya kuweza kuzungumza na wanafunzi ambao wanahitimu katika vyuo vikuu kutokea maeneo mbalimbali.
Unaweza ukajikuta unapoteza muda wako kwenda gerezani kwa sababu ya mitandao hii. Kwa nini unaweza kwenda gerezani? Kwa sababu ya kuwahi. Wewe unaweza kujifanya wewe ndio kimwamba cha kupata habari. Kila habari unayoipata wewe unataka uirushe ionekane wewe ndio wa kwanza. Je, hiyo habari imehaririwa? Unajua imetoka kwenye chanzo gani? Kuna watu hapo wana magrupu zaidi hata ya 10. Magrupu yote 10 unarusha, uonekane wewe ndio wa kwanza.
Tuhakikishe kwamba tunaolewa na watu ambao wanaijua dini na watakuwa ni baba imara wa kusimama na kuhakikisha kwamba tunaendeleza mbele dini yetu. Na vile vile katika kipindi hiki pia tujiepushe na zinaa. Katika jamii yetu tulionayo, zinaa limekuwa ni jambo la kawaida. Tumekuwa tunaogopa ukimwi zaidi kuliko ni kumwogopa Mwenyezi Mungu. Na mara nyingi ndoa hazifungwi kwa mujibu wa sheria. Kabla ya ndoa kufungwa, wengine wanataka kwamba kamati za ufundi zifanye kazi, kwamba siwezi nikanunua mbuzi kwenye gunia, kwa hiyo nione kwamba kweli huyu ni mbuzi.
Kupitia risala ambayo imewasilishwa kwa Mheshimiwa Musa Wanguvu ambaye pia ni mwenyekiti wa BAKWATA, miongoni mwa changamoto ambayo ilikuwa ikiwakabili wanajumuiya wa TAMSIA ni swala zima la upatikanaji wa laptop, na vile vile Mheshimiwa mgeni rasmi aliweza kuitatua changamoto hiyo.
Pamoja na mafanikio haya, ndugu mgeni rasmi, tunahitaji laptop au kompyuta mpakato itakayotusaidia sana katika matumizi ya printer, ambapo kifaa hiki kina gharimu 350,000 dukani. Ndugu mgeni rasmi, kwa heshima kubwa tunaomba tuunge mkono katika upatikanaji wa kifaa hicho, yani laptop au kompyuta mpakato.
Risala imezungumza. Kwanza niwapongeze sana watu wa TAMSIA kwa kazi nzuri wanayoifanya. Wamezungumza, wameshanunua printer, wanataka laptop, laptop mmepata. Tumemaliza kazi. Abdalla mtafuata, mtakuchukua.
Mahaasin TV tumezungumza na baadhi ya wahitimu ambao wamehitimu siku hii ya leo na wameeleza namna ambavyo wamezipokea nasaha walizo Patiwa na viongozi tofauti tofauti.
Nimejifunza ni namna gani kutokana na elimu yangu ya dini naweza kuwasaidia watu wengine ili kuepukana na mambo ambayo watatenda kwa ajili ya kumkosea Mwenyezi Mungu.
Kukinga afya zetu, lakini pia kuwa ni watu ambao tutaenda kuwa chachu huko nje.
Apart from kuconsider kwamba sisi tunasoma, lakini pia kujihusisha na vitu vingine kama vile labda ufundi, kwa sababu tukitoka hapa tunaenda kujihusisha na mambo mengine.
Nikiripoti kutoka Chuo cha Maendeleo ya Jamii CDTI hapa mkoani Iringa, mimi ni Saadi Suleiman, Mahaasin TV.
Tukielekea kisiwani Unguja, wananchi wa shehia za Muungoni na Kitogani wilaya ya Kusini mkoa wa Kusini Unguja wameiomba serikali kuangalia upya mipaka inayotenganisha shehia hizo ili kumaliza migogoro ya mara kwa mara inayojitokeza baina yao. Rajab Shaban Matuga ana taarifa zaidi.
Wakitoa maoni yao katika mkutano wa hadhara wa mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja uliolenga kusikiliza na kutatua kero za wananchi, wamesema migogoro ya mipaka imekuwa chanzo cha sintofahamu na hivyo kuiomba serikali kuingilia kati kwa kuweka mipaka iliyo wazi na yenye kutambulika.
Kuhusiana na mipaka kati ya shehia ya Kitogani na shehia ya Kongoroni, kwa kweli limekuwa kero la zamani na halijapatiwa ufumbuzi, na kila siku mizozo inaendelea. Sasa ningelikuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa lifanyiwe hilo zoezi kwanza, pajulikane hapo pahala panapogombaniwa pako shehia gani, kwa sababu watu wa Kongoroni bado wanatumia mipaka ile ya ukoloni. Sasa mipaka ya ukoloni imepitwa na wakati.
Akijibu changamoto hiyo, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Bi Hamida Musa Khamis ametaja hatua kadhaa zilizochukuliwa kukabiliana na changamoto hiyo ya mipaka baina ya shehia na shehia iliyojitokeza katika maeneo mengi.
Sasa kwa kuwa kwenye hii mikutano yetu tulioenda nayo ya shehia, hili limejitokeza takriban katika maeneo mengi tulopita. Tumekubaliana tutakapomaliza hii mikutano, kwa kuwa wanaoshughulikia masuala ya mipaka ile ya shehia na wilaya ni wizara yetu wenyewe, tawala za mikoa, tutajumuisha maeneo yote, tuzungumze na viongozi wa wizara yetu, ile timu maalumu ije tupite kwenye haya maeneo yaliyoonyeshwa mgogoro.
Mbali na hayo, pia wananchi wameeleza changamoto mbalimbali zinazowakabili ikiwemo upatikanaji wa huduma za afya, wakiiomba serikali kurudisha kituo cha afya Muungoni ili kuimarisha utoaji wa huduma za matibabu.
Hospitali ya Kitogani hivi sasa ni hospitali ya wilaya. Kwa hivyo tunashukuru kwa hospitali ya wilaya. Tukiumwa hatuwezi kupelekwa na barabara tukafa majiani, tutakuwa tunafika haraka kituoni, lakini hatuna hospitali hasa sie wa Muungoni hatuna kituo cha afya. Kwa hivyo aidha kituo chetu cha zamani kirudishwe au tujengewe kituo chetu kidogo, hata kama ni cha vyumba viwili tu, kwa maradhi madogo madogo ikawa tuna uwezo wa kutibiwa.
Na Wizara ya Afya Zanzibar kwa kushirikiana na shirika la NED wamehitimisha mafunzo maalum ya huduma za wagonjwa mahututi ICU yaliyotolewa kwa miezi 6 ikiwa ni sehemu ya kuwajengea uwezo watumishi wa sekta ya afya ili kuimarisha utoaji wa huduma za afya kwa wananchi. Nuhu Stima ana taarifa kamili.
Jumla ya wauguzi 16 wamehitimu katika mafunzo hayo na kukabidhiwa vyeti katika hafla ya kufunga mafunzo hayo iliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali wa Wizara ya Afya Zanzibar. Akizungumza katika kufunga mafunzo hayo, mkurugenzi mkuu wa Wizara ya Afya Zanzibar, Dr. Amuru Suleiman Mohamed, amesema serikali inaendelea kuweka kipaumbele katika kuimarisha rasilimali watu kwa kuwapatia mafunzo endelevu wataalamu wa afya ili kutoa huduma bora za afya kwa wananchi.
Miundombinu na uwekaji wa vifaa tiba pekee haitotosha katika kuimarisha upatikanaji wa huduma kwa wananchi, bali inaenda sambamba na kuwa na wafanyakazi ambao wana sifa wa kutoa huduma hizo na pamoja na kutumia vifaa vya kisasa ambavyo vimewekwa kwenye idara zile za kutibu wagonjwa mahututi, yani intensive care unit. Sasa serikali kupitia Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Net Foundation tumeona kuna umuhimu wa kuanzisha program maalumu ya miezi 6 ya kufundisha wauguzi ambao watakuwa na uwezo wa kutoa huduma katika vitengo vya wagonjwa mahututi.
Akieleza baadhi ya njia zilizotumika katika ufundishaji wa wauguzi hao, mwakilishi kutoka NED Foundation amesema mafunzo hayo yamekamilika ipasavyo kama ilivyotarajiwa.
This program is a 6-month certification. It's a program with around 630 hours. Our methodology, as you have seen, is use simulation, face-to-face learning, face-to-face lectures, sorry, online lectures. We do exercise, we do bedside cares, we do reflections, we do case presentation with the students. We are all the day motivating the students, each one. So it's a very, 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 very complicated training for the teachers because we are working all the day with the students.
Nao kwa upande wao baadhi ya wauguzi waliopatiwa mafunzo hayo wameelezea namna walivyonufaika na elimu walioipata, wakiahidi kwenda kuitekeleza kwa vitendo kwa kutoa huduma bora kwa wananchi.
Kweli tuna furaha kwa kumaliza kozi hii. Kwa kilichobaki sasa ni kwenda kutekeleza kile ambacho tulichokipata. Ni vingi ambavyo tumejifunza theoretically na practically. Kwa hiyo tunaahidi tutakitumia tulichokipata to the best as we can kuhakikisha kwamba tunaenda kuprovide better outcome.
Kwa wito kwa Wizara ya Afya kuendelea kusupport program hii pamoja na NED Foundation kwa pamoja, lakini pia wito kwa wafanyakazi wenzetu kwa Wizara ya Afya, wauguzi, kuomba short course hii ili tuzidi kuongeza maarifa namna ya kuwahudumia wagonjwa mahututi.
Na kwa taarifa hiyo kutoka kisiwani Unguja ndio kunahitimisha kapu la habari kwa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi na kisha tarejea hapa kuangazia habari za kimataifa. Hii ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Karibu tena mtazamaji wa Mahaasin TV, na sasa ni wasaa wa kuziangazia habari za kimataifa kama zilivyoandaliwa naye Zuberi Mgaya.
Mtazamaji wa Mahaasin TV, karibu sasa kwa upande wa habari za kimataifa. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetangaza marufuku ya mikusanyiko ya umma katika majimbo manne yaliyotajwa kuwa katika hatari kubwa ya maambukizi ya Ebola, kwa mujibu wa vyombo vya habari nchini humo. Waziri wa mambo ya ndani wa taifa hilo Jacquemain Shabani amesema hatua hiyo inahusu majimbo ya Kinshasa, Tshopo, Bas Uele na Haut Uele na inajumuisha kusitishwa kwa mikutano, maandamano na mikusanyiko mingine ya watu wengi hadi itakapotangazwa vinginevyo. Maafisa wa serikali wamesema hatua hiyo inalenga kuimarisha udhibiti wa Ebola, wakionya kwamba harakati kubwa za watu ndani karibu na maeneo yaliyoathirika zinaweza kuongeza hatari na kuenea kwa ugonjwa huo. Takwimu za serikali zinaonyesha kuwa hadi sasa kuna visa 1203 vilivyothibitishwa vya Ebola na vifo 321, huku kitovu cha mlipuko huo kikiwa katika jimbo la Ituri. Majimbo jirani ya Kivu Kaskazini na Kivu Kusini pia yamewekwa chini ya uangalizi maalum ili kuhakikisha ugonjwa huo hatari unadhibitiwa ipasavyo. Mtazamaji, inaweka nukta kwa taarifa hiyo. Kwingineko, Vyombo vya habari vya serikali nchini Saudi Arabia vimetangaza kuwa watu 14 wamefariki dunia baada ya helikopta kuanguka nchini humo. Helikopta hiyo inayomilikiwa na kampuni kubwa ya mafuta serikali ya Aramco ilianguka katika mji wa pwani ya Ras Tanura mashariki mwa nchi hiyo saa 12 kamili za asubuhi kwa saa za eneo hilo na kusababisha vifo vya watu wote waliokuwa ndani yake, kwa mujibu wa shirika la habari la Saudia, Saudi Press Agency. Shirika hilo limesema kuwa waathirika wote 14 walikuwa raia wa Saudi Arabia, huku uchunguzi ukiendelea ili kubaini chanzo cha ajali hiyo. Kampuni ya Aramco haikutoa tamko lolote mara moja kuhusu tukio hilo, huku Wizara ya Nishati ya Saudi Arabia imetoa salamu za pole kwa familia za waathiriwa. Mji wa Ras Tanura unahifadhi moja ya viwanda vikubwa vya kusafisha mafuta vinavyomilikiwa na Aramco ambavyo ni miongoni mwa vikubwa zaidi katika Mashariki ya Kati. Shirika la habari la Reuters liliripoti kuwa Aramco ilirejesha shughuli za upakiaji wa mafuta ghafi katika eneo hilo siku ya Ijumaa Juni 26 baada ya kusimamishwa kwa karibu miezi minne kutokana na vita vinavyoendelea Mashariki ya Kati. Mtazamaji, tukitamatisha kwa upande wa habari za kimataifa. Mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema wimbi la joto lisilo la kawaida linaikumba Ulaya huenda limesababisha vifo vya ziada vya zaidi ya watu 1300 tangu Juni 21 mwaka huu. Rekodi za viwango vya joto zimeendelea kuvunjwa katika mataifa kadhaa ya Ulaya yakiwemo Ujerumani, Poland na Jamhuri ya Cheki, huku wimbi hilo la joto kali likiendelea kuelekea mashariki mwa bara hilo. Katika ujumbe wake kwenye mtandao wa kijamii, Tedros Adhanom alisema joto kali mara nyingi huitwa muuaji kimya kwa sababu linaweza kusababisha vifo bila dalili za wazi. Aliongeza kuwa nyumba, maeneo ya kazi na shule nyingi barani Ulaya hazikujengwa kuhimili viwango hivyo vya juu vya joto. Wizara ya Afya ya Ufaransa imesema takriban vifo 1000 zaidi ya vilivyotarajiwa vimerekodiwa nchini humo tangu Jumatano, huku idadi kubwa ya vifo hivyo ikiwa ni ya watu wenye umri wa miaka 65 na kuendelea. WHO imeonya kuwa Ulaya ndiyo bara linaloongezeka joto kwa kasi zaidi duniani kwa kiwango cha mara mbili ya wastani wa ongezeko la joto duniani. Mamilioni ya watu barani Ulaya kwa sasa wanaishi chini ya wimbi kali la joto, mamia wamefariki, shule zimefungwa na mifumo ya usambazaji umeme iko chini ya shinikizo kubwa. Na huo ndio mwisho wa habari za kimataifa kutoka hapa Mahaasin TV. Jina langu ni Zuberi Mgaya.
Shukran Zuberi Mgaya kwa habari za kimataifa. Na kabla hatujahitimisha kapu letu la habari, tujikumbushe miongoni mwa habari tulizokuwa nazo hii leo. Mwanamke mmoja mkazi wa kijiji cha Shauri Moyo wilaya na mkoa wa Tabora anusurika kifo baada ya kuvamiwa na fisi wakati akichota maji kisimani. Jeshi la polisi mkoani Mwanza la wataka viongozi serikali za mitaa kutimiza wajibu wao wa kiulinzi. Na katika habari za kimataifa, DRC yapiga marufuku mikusanyiko ya umma katika maeneo hatarishi ya Ebola. Na mpaka hapo ndo tunafika mwisho wa kapu la habari. Inshallah, pana majaliwa yake Maulana, ungana nasi hapo kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kuletea kapu la habari, mimi Hilal Sefriami niliyokusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa ulikuwa naye Zuberi Mgaya. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante na kwaheri.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.